Jua ni vile daktari na mheshimu na ni mtu mwenye anajua hata nikikana hapa mambo itakuja kufanya nini. Daktari ni mtu mwenye anaona hizi vitu. Si mtu mwenye nitasema ati nimpige chenga. Mi niko na nilichukua pesa zake lakini mi sina pesa saa hii, nipe muda nimlipe bwana.
Leo wanangu nguvu wanangu bado tunajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyese singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. By the way, yani mimi nilipowaambia kuwa mimi niko hapa kwa faida ya kila mtu, namaanisha na kitu ambacho nazungumzia. Na kwa kweli mimi najua kabisa kila kitu kina suluhisho, na kama kila kitu kina suluhisho, basi mimi niko hapa kusuluhisha. Kama mimi kutosuluhisha, pia lazima nihusishe wale watu ambao labda wangeweza kusuluhisha. Kama bado wao wenyewe hawataweza kusuluhisha, nitaongeza wengine ambao wataleta suluhisho na kila kitu kipate suluhisho. So niko hapa na wao, ndio hivyo tuweze kupambana zaidi, tuone vile mambo itakuwa, because unajua pia ni vizuri zaidi kuhakikisha kuwa kila kitu kiko fresh barida. Na mimi kitu ambacho napendaga zaidi ni kuhakikisha kila mtu amepata haki yake, because hiyo ndio furaha yangu mimi by the way. So mimi singeweza kumtetea Rashid ama niweze kumtetea Eda nimwambie kweli wewe ndio una pesa za mtu, rudisha pesa zake. Hapana, because for me I don't know anything by the way, even though kuna transaction ambazo Eda alikuwa amenionyesha but sikuwa sure sana nazo, that's why I said it's fine because pia Rashidi mwenyewe amekana kabisa, amesema hana pesa za Eda, yani ni kitu ambacho kwa kweli amekana kabisa, unaelewa. So mimi kwa kweli nimejaribu kuongea na Rashid nikamwambia kweli Rashid, the only thing you're supposed to do my brother, wewe ni mtu ambaye tumesaidiana kwa vitu vingi sana. Wewe ni mtu ambaye kwa kweli tumepambana kwa faida ya vitu vingi sana vyako na vya familia yako, unaelewa. So isije kafika level sehemu ya Eda mwenyewe kutoka Marekani aje kusaidiwa, yani asije kupata ule usaidizi kisa yeye mwenyewe sijamjua kiundani, hapana. So hapa pia niko na daktari, na daktari kwa kweli ni mtu ambaye amesaidia vitu vingi sana, na kwa kweli I'm really happy because Daktari Mato yuko hapa kwa faida ya kila mtu ambaye anapata changamoto zozote zile za maisha, ikawa bado kama uko Marekani, ukiwa Dubai, ukiwa Germany, ukiwa Qatar, ukiwa popote pale, daktari yuko hapa kwa faida yako. So daktari, shikamoo.
Nipo salama sana.
Pole kwa usumbufu daktari, because unajua pia najua kabisa nilipokupigia simu ukaniambia uko busy, ila because unajua kabisa ni vile umenishika mkono. Na by the way daktari, I don't take that for granted because pia naona una upendo wa kweli kwangu kama mjukuu wako. Ni kitu ambacho nafurahikia sana daktari.
Ni ukweli na mimi kama kawaida yangu nafikiri kwamba mnafahamu mimi nikiamua kufanya kazi wanga naifanya kwa moyo mmoja. Na nafikiri kwamba kukua sehemu hii mtu ambaye amechangia sana niwe hapa ni Mr. Rashid. Rashid, nimekufanyia vitu mingi na leo nitaongea mbele ya kamera. Leo sitaongea kando kando ati oh,
Ni ukweli daktari, nakubaliana na hiyo maneno.
leo nataka shilingi 20,000.
Daktari, daktari.
Nitakupea daktari, pesa si tatizo.
Leo nataka shilingi 20,000. Kuna zile mimi mwenyewe nime request, sijasema ati oh, leo nataka shilingi 20,000 sababu kuna sehemu nakimbia na si unajua gari yangu ni kile natumia gari ambayo inakunywa mafuta kidogo.
So daktari Inaongotera.
Hiyo gari yangu inatumia mafuta kidogo, kwa hivyo leo
Nitakupea daktari, unajua kwa usaidizi wenye ulinipea wote lazima nitakupea daktari, haina shida, haina tatizo. Pesa si
Unajua the funny thing about daktari, imagine, unaona vile anavyokuambia eti 20,000 na yeye mwenyewe anamaanisha, na kwa kweli yeye amekusaidia kwa vitu vingi, na the best thing is ajai kuomba pesa eti oh Rashid toa pesa ndo nikufanyie, yani si ni kweli?
Daktari ni mzuri kaka. Hiyo naye siwezi nikakubali hata kama ameniomba 20,000, hizo 20,000 ni pesa kidogo sana. Si tatizo. Hizo ni vitu za kutoka hapa na alafu nampea hizo hela. Nitampea hela. Hela zipo.
Okay. So, sio mbaya. Huo ni uamuzi wenyu wenyewe because unajua pia daktari akiitisha anamaanisha, na pia hawezi kuitisha na haja kuitisha akwambie tufanya kitu fulani, yani ni ile tu ya undugu na upendo na kama mjukuu wake, si kweli?
Kabisa kabisa.
So the main thing ambayo imetuleta hapa, unajua Rashid, si kweli?
Ah, sijui.
Bro, mbona unaanza kusema hujui tena?
Sasa unajua tunataka kuingilia kwa mingi, mimi sijui chenye kimetuleta hapa unless to discuss tuone kwanza ni kitu gani imetuleta hapa kwanza.
Rashid, you know that's being funny, bro. You know that's being funny, I swear. Because I've told you, bro, let us tuketi chini tuongee. Na by the way, you are very very aware kama daktari hakuji, si ndio? But it's only because maybe nimekuambush kidogo. I told you just come back tuongee because unajua pia mazungumzo muhimu. Daktari,
Yao nataka kumaanisha tumekuja hapa kwa shughuli tena ya Ida bado ya Eda.
Eda, hebu mwambie vizuri.
Chenye kimenileta hapa, nataka pesa yangu, my 3 million. Na sitaki mchezo yako Rashid. Juu naona umeanza kuwa rude. Kusema ati hujui nini kimetuleta hapa, that's been rude. Ukijua mahali nilikutoa, Na saa hii unaanza kusema pesa sio shida, juu umekoni watu, si ndio?
Achana na hizo bwana. Mambo ya kunitoa mahali hiyo naye ni uongo. Hakuna mahali Eda limetoa, hakuna mahali popote penye amenitoa. Kama ni hiyo shughuli wacha tuongee tumalize tusikizane, lakini kusema ati amenitoa mahali, mi hakuna mahali penye Eda amenitoa.
Hebu nitafutie pesa yangu na uone sitawahi kutafuta.
Okay, so
Unanisikia?
Ningependa niulize swali. Inamaanisha Rashidi, swali ni inakuja kwa upande kwako. Unamaanisha kwamba kuna pesa za huyu mama ambaye anakudai ama kunaendaje?
Yeye ndiye ananidai pesa. Sasa anasema ananidai pesa ati ananidai pesa.
Unamdai hela za nini?
Okay, like Rashid ni best friend yangu, tulijuania na yeye huko Umarekani. I think Kenya, then tukaenda Umarekani, tukaendeleza the same nini.
but I remember very very well you told me kuwa mlijuana Marekani ama kwa Kenya mlikuwa mnaongea tu kwa simu labda.
Okay, like tulijuania Umarekani, then tukakuja Kenya bado tuka continue, ndo nikarudi, yeye akaachwa huku. So tuka agree we start a business with him. Kila mtu atoe milioni 3, mimi milioni 3, yeye milioni 3. So ikakuwa mi ndo nafaa kumpatia hiyo milioni 3, ndo akobaini na yake we run that business. Na ni juu ni mtu anajua biashara na anajua he's good in businesses, so nikamtrust.
Yeah. Mi nakwanga kwa business, mi ni mtu mzuri, hata anajua. Mi napiga shughuli zangu mwenyewe, najiingizia pesa zangu mwenyewe na kula jasho yangu mimi mwenyewe. Ni kitu anajua, si amekwambia mwenyewe. Ni mimi huwa
Na mbona sasa pesa yangu ukakatalia? Na simu zangu pia huchukui. Nimekuwa nikimvideo call hachukui. Ikabidi hadi nikuje Kenya ndio nifuatilie shida yake ni nini.
Unajua kuna vitu zingine Mr. Lamonike, mimi kulingana venye naona, kulingana na experience yangu ya kazi, watu wanajuana na watu ni wapenzi. Kwa hivyo mi nafikiria wanakaa na watu ni wapenzi, ni kama tu kuna venye wanajaribu kuleta, labda walikuwa na disagreement kidogo, lakini mi kulingana venye naona ni watu ambao hata tukiwaacha kando wanaweza wakaelewana.
So hawa ni wapenzi daktari.
Kwa hivyo hata hapa sioni labda kama kuna kesi, hata hapa sioni, hapa sasa acha niongee kama mzee, hapa siongee kama daktari, hapa acha niongee kama mzee. Rashidi, yeye alikuwa mambo ya biashara.
we daktari, fanya nisilipe hizo pesa bwana.
Yeah.
Fanya ni mimi nakujua daktari vizuri sana. Mimi nakujua vizuri sana hii mambo unaelewa.
Unajua
Fanya nisilipe pesa bwana.
sasa, unajua mimi ni daktari,
So Rashid, acha nikatisha daktari, samahani kidogo, acha nikatisha Rashid. Unajua Rashid, nimekusikia kitu ambacho umesema. Na daktari naamini kabisa kuna
kuna vitu siwezi nikafanya, kuna vitu siwezi nikafanya. Mimi nafanyanga mtu apate haki yake, hiyo ndio kazi yangu mimi hufanya, na hiyo ndio kawaida yangu. Mimi kitu ambacho nafanyanga nakuja mahali kama hapa kuhakikisha kwamba mtu mwenye ako na shida anasaidika, na hiyo ni kawaida yangu. Lakini ukianza kuleta mambo ya kwenda kando kando, hapo mimi kila mtu anajua sifanyangi.
Hizo pesa sina saa hii daktari. Ni kumlipa nitamlipa.
hebu Rashid, ni vizuri uongee kwa sauti. Unajua tuko huko kwa kamera, ni vizuri uweze kuongea kwa sauti.
Ongea kwa sauti hata mimi nisikie.
Unajua tukiwa sisi wote hapa alafu naanza kuniambia mambo kwa masikio, inaonyeshana hata si wenyewe itaonekana daktari ana adhabu. Tumekuja kwa sababu ya mazungumzo, na si vizuri kuanza kunifinya finya kwa masikio, daktari fanya ifanye hivi, hapana. Mimi kitu ambacho nahitaji hapa, watu wanajuana, na ni kitu hata ambao wanaweza wakakaa chini wenyewe wakielewana. Iwapo kama itashindikana, ndio mimi nitaingia kama daktari, unaona. Lakini hapa mimi naongea kama mzee, hapa ndaongea kama mzee. Mr. Rashid, siona hata kama kuna kesi kubwa hapa hivi. Wewe kama unajua huyu mwanamke kuna yale ambazo uko nazo na labda hamjaelewana, ni vizuri mpe hela zake, sababu hata kwa mara alikuwa Marekani, alikuwa kwa sababu ya kutafuta, unaona. Na hata wewe Marekani huko ulikuwa pale sababu ya kutafuta, na hata wewe mwenyewe hauwezi ukataka vitu ambavyo umetumia kwa jasho lako kwa muda wote ikuje ikaende venye unafikiria, haiwezi ikafanyika. Labda hiyo pesa ambayo mwanamke alikupa ndiye alikuwa saving yake mbele nyuma, unaona. Yeye ndiye alikuwa tegemezi ya familia yake, yeye mwenyewe na mambo hapo na pale. Ndio wakati ametoka Marekani anajua kuna mahali nimeweka kitu yangu. Sasa wakati anakuja mpaka anaona mambo inafika kwa daktari, si vyema na kuongelesha, sababu hatujajuana na wewe leo. Wewe ni mtu tumefanya na nimekusaidia kwa vitu moja mbili hapo na pale, na vitu mingi vya kwako vimekuwa successful.
Ni kweli umenisaidia daktari. Unajua daktari Lamo, Unajua vile kuko naye, wacha niseme ukweli.
Ndio.
Unajua ukiingiza mambo,
Okay, ngoja niulize kwanza. Ah, okay, let me just be serious for once. Okay, wewe una pesa za Heda, sio? Uko na do zake.
unajua ni vile daktari na mheshimu na ni mtu mwenye anajua hata nikikana hapa mambo itakuja kufanya nini. Daktari ni mtu mwenye anaona hizi vitu. Si mtu mwenye nitasema ati nimpige chenga. Mi niko na nilichukua pesa zake, lakini mi sina pesa saa hii, nipe muda nimlipe bwana.
So una mpango wa kumlipa kivipi? Hebu niambie una mpango gani na
Mi nitashughulika juu chini. Mwanaume nikupangia hapa vile nitatafuta pesa nimlipe. 3,000,
Unaongea vibaya.
milioni 3 ni pesa kidogo. Mi nita make sure nimempea pesa.
So Rashid, unajua Rashid unaanza kuongea kwa kiburi. Fanya hivi, hebu cut your camera. Rashid mtu nimemsaidia lakini anaongea na kiburi. Maze, hebu cut.
Ah, si hivyo, si hivyo la.
You know, it's not good. Daktari yuko hapa na kila kitu kiko hapa. The thing is, Rashid aweze kulipa hizo pesa 3 million ambazo amechukua za nanio because yeye mwenyewe amekubali.
3 million pesa kidogo bro.
Na mimi by the way nimekuhakikishia bro, huwezi niongelesha vibaya na nimekusaidia.
Bro, 3 million pesa kidogo. Nitamlipa hiyo 3 million bwana.
Sikiliza Lamonike, mahali imefikia sasa, wewe ni waniachie.
Yes, daktari.
Mr. Rashid, kwa muda ambao tumekaa na wewe sikuwahi jua kama una kiburi saizi.
Eh, daktari. Asikuange na pole sana. Pole sana.
Sikuwahi jua kama unaweza ukajigamba.
Ah, pole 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 sana.
Yaani unaongea ni kama hizo pesa si kitu kwako.
Pole. Ah, pole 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 sana.
Kujigamba mbele, lakini afadhali hata ungejigamba wakati mimi mwenyewe siko, lakini unajigamba mbele ya daktari na niko hapo kwa macho yangu.
Ah, pole daktari, pole daktari.
Kwa hivyo sasa hii kwa upande wangu haitakuwa request, itakuwa ni nataka kumrudishia mama hela zake, si request.
Ah, pole sana.
Najua nilikuwa nimekuomba muelewane, lakini kulingana venye naongea ni kama umenidisrespect mimi kama daktari, na vitu ambavyo nimekufanyia ni kama hauna shukurani.
Nakushukuru. Ah, pole. Nimekuomba msamaha daktari. Pesa zake ni wanipee muda, nitamtafutia pesa. Niko na njia fulani zenye nimepanga kama mimi mwenyewe. Najua niko na njia moja mbili tatu zenye nitafanya, siwezi nikacheza mbele ikieleweka hata mbele yake ati nifanye nini ndio nimlipa, lakini daktari nakuheshimu na ningekataa hata kukubali saa hii, najua hii mambo ungetibua, ingejulikana tu mi nakuelewa daktari, mambo yako vile huwa unafanya.
Kitu ambacho utahitaji ufanye, bibi sitaki useme munipatie muda. Huyu mama ako na shughuli zake na pesa, ako na mipango zake. Kwa hivyo kitu ambacho utahitaji kufanya ni useme mbele ya hapa, mbele yangu ya daktari, uniambie siku gani ndampa hela zake. Si kusema mnipatie muda, hapana. Yeye labda anataka kutumia hizo pesa labda leo ama kesho, unaona. Kwa hivyo
Daktari anipee kama mwezi mmoja.
No. Hata mimi sitakubali upewe mwezi mmoja bro, because pia wewe ulikuwa unataka vitu zako kwa uharaka. Pia ni vizuri pia urudishe hela za watu kwa uharaka because bro, unajua from the word go bro, if you could have been a good person, at least you could have said okay, you have money. You have somebody's money ambazo inafaa umrudishie, but the problem is you've been saying okay, no, sina pesa zake.
Tena, si ulisemanga wewe ni mtu uko na pesa na umekuwa ukisaidia watu, mbona nikupee mwezi moja? Nataka leo leo. If it is possible saa hii tu tukiwa hapa, leta pesa yangu. Wewe ulisema ni mtu ako na pesa na unasaidianga watu, si ndio?
Okay, nitatafuta pesa nitampea. Najua vile mimi mwenyewe nitampea Lamo. Siwezi nikachukua pesa nipige kwa mfuko nimpee pesa.
Okay, so daktari, nakuheshimu sana, naamini kazi yako utafanya. Kama ataanza kuleta kiburi, mimi nilikuambia daktari, nikiwa na daktari sina wasiwasi because mimi kila mtu anataka apate haki yake, awe Rashid awe nani. No, the thing is kila mtu apate haki yake because hakuna mtu ambaye ningetamani kuona ameibiwa. For now what I'll say it's bye bye till next time. Na asante sana daktari, asante kwa upendo daktari. By the way nashukuru sana. Na nasikia jana ulikuwa Tanzania.
mimi hutembea hata tunavyozungumza sasa, inahitaji kwenda sehemu fulani, na nafikiri ndio maana nimeambia Rashidi nitaishi shilingi 20,000, lakini kulingana venye ameleta kiburi na hapa na pale, lakini ni sawa tu, mimi najipanga.
Nitakupea daktari.
Ah, no, no, no bro, hizo pesa mimi no, no need.
20,000 ni pesa kidogo.
Yangu hebu kwanza lipa, wacha
Wacha nitapatia daktari hizo 20,000 afanyie kitu ambacho anahitaji because daktari ni mtu ambaye amesaidia kwa vitu vingi.
Daktari ameomba mimi pesa.
Ah, no, no, I'll give him the money.
kwanza shughulikia yangu, wacha
Daktari ameniomba pesa.
The thing is, wewe kwa hizo 20,000 ambazo uko nazo ongeza ifike 3 million umpatie mengine.
ongezea hapo.
For now what I'll say bye bye.
Sasa kumaanisha bye bye ukinidhalilisha hapa.
Till next time. Bro, sijakudhalilisha.
Unadhalilishwa na nani? Na ni
Sijakudhalilisha.
Mi kama daktari mwenyewe si ndiye ameniomba 20K.
kiburi yako.
Sasa mi kuchukua 20K kupea daktari ni ah.
Aya, 20K kwanza, si unipee kwanza. Unajifanya uko na pesa na huna.
We bye bye till next time.